Mwanafunzi wa kidato cha kwanza Ebbie Noelle Samuels wa shule ya upili ya Gatanga CCM aliyepatikana amefariki katika hali ya kutatanisha amezikwa leo katika makaburi ya Langata.
Huzuni ilitanda katika chumba cha maiti cha Montezuma wakati wa maombi kabla ya mazishi ya mwanafunzi huyo Langata. Mwili wa Ebbie ulipatikana tarehe 9 mwezi huu katika bweni shule Gatanga CCM, huku wasimamizi wa shule wakisema alifariki alipofikishwa katika hospitali ya Naidu mjini Thika.
So the results came, and the pathologist said Ebbie got a traumatic injury on the center of her head that caused hemorrhage to the brain that killed her.
All I need to know is why kill my child in such a brutal way? What did she do to warrant that kind of attack? I would rather even they would have suspended her from the school if she did something really bad. You know? I would rather than really, really hurt my child in that way to a point that she even died.